Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Dira TV, nikukaribishe katika Dira Habari inayosoma kwako nami Zainabu Mtima ninayekusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwa upande wa habari za michezo na sanaa utakuwa naye Donald Mtani. Moja kwa moja tunaanza na habari za kitaifa. Siku chache baada ya kuwepo kwa waraka unaosambaa kwenye mitandao ya kijamii ambao unadaiwa kuandikwa na serikali dhidi ya makanisa, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba ametoa kauli leo na kusema si kweli kwamba waraka huo uliandikwa na serikali na kwamba ni uhalifu ambao umefanywa na watu wasioitakia mema nchi. Waziri Nchemba ameongeza kuwa serikali inalinda uhuru wa kuabudu na waumini, hivyo taarifa hiyo inayosambaa ni batili na tayari uchunguzi umeanza kufanywa. Kufuatia jambo hilo, Waziri Nchemba amemsimamisha kazi mkurugenzi wa idara ya sheria na usajili wa jumuiya za kidini na vyama vya kijamii Melini Komba ili kupisha uchunguzi wa barua iliyoandikwa na maaskofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT.
Nimekutana na nyaraka zaidi ya moja kama nilivyokuambia. Kwa hiyo ziko mimi nilizoziona kama tatu hivi. Kwa maana hiyo ni lazima kwanza tujiridhishe. Kama zitakuwa ni nyaraka feki feki, tutashughulika na huyo aliyesambaza na nyaraka feki. Kama kuna nyaraka itakuwa na uhalali wake, tutachukua hatua kwa sababu maudhui yake hayajawa na kichwa cha habari kimoja. Lakini pia ukiangalia pia kwenye mantiki, kwa sababu hata ninyi kwa nini imewashtua sana? Imewashtua sana kwa sababu ina sura ya mgawanyiko.
Aidha, Waziri Nchemba amesema serikali haiwezi kuvumilia vitu vinavyoweza kuleta migawanyiko kwenye jamii, ikizingatiwa kwamba serikali haipingani na dhehebu lolote la dini.
Ni vyema tukatengeneza ilani tu, watu wasichoche, wasitumie hata mara moja kudhania kwamba tunaweza tukatengeneza migawanyiko ama ya kidini ama ya kikabila alafu ikawa favor kwenye malengo ya kisiasa. Ni jambo la hatari ambalo huwezi kulirudisha haraka kwenye reli. Kwa maana hiyo watu wasichochee chochee wala wasishabikie shabikie, lugha ya mtaani mnasemaje, wasishadadie masuala haya kwa kudhania wanatengeneza mtaji wa kisiasa. Mambo ya aina hiyo ukishayatoa kwenye reli, ukishayatoa kwenye utaratibu ambao tumeishi nao vizuri, kuyarejesha huwa yanakuwa sio ya kawaida.
Hata hivyo, jamii imetakiwa kutimiza wajibu wao kwa kutokubali kugawanywa na wenye nia mbaya ili kulinda amani ya nchi. Na taarifa nyingine ni kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezindua kituo cha utafiti wa vifaa, upimaji bora na uwasili wa madini chenye uwezo wa kutambua madini yametoka nchi gani, kilichojengwa kwenye chuo cha madini Kunduchi jijini Dar es Salaam, ambayo ni maabara ya kwanza kujengwa barani Afrika itakayosaidia kudhibiti utoroshwaji wa madini. Mwandishi wetu Donald Mtani anatuhabarisha zaidi.
Amesema Tanzania kwa sasa imefanyia marekebisho baadhi ya sheria za madini ili kulinda na kudhibiti madini, na kwamba uzinduzi wa kituo hiki ni mwendelezo wa jitihada kubwa zinazofanywa na serikali ili kulinda sekta ya madini, huku akithibitisha kwamba hii ni maabara ya pili duniani, ya kwanza ikiwa Hannover nchini Ujerumani.
Maabara hii ina uwezo mkubwa sana wa kutambua hata kama vile ADN, kutambua content iliyoko ndani ya madini, na kwa kutumia mtambo huu unaweza ukafanya kazi hiyo ndani ya dakika 2, inakuwa imeshaweza kutambua mpaka hatua ya mwisho. Kwa hiyo ni mtambo ambao ni mkubwa, mzuri, una uwezo mkubwa na ambao pia utatumika na nchi zetu. Kwa hiyo kikao kinaendelea, wataalamu mbalimbali wakiwemo mawaziri wa wizara za madini zilizoko Afrika wote wako hapa Tanzania. Fursa kwa nchi za Afrika kutumia maabara hii kupima aina hizo za madini na kujua kwamba madini hizi zimetoka wapi. Tuna tatizo la madini ya bati ambazo zimepatikana sana Kongo, Burundi na nchi nyingine ambazo ziko Afrika. Sasa kwa kuwepo kwa maabara hii itaweza kuturahisishia baada ya kuwa tumepima tukatambua maabara madini hizi zinatoka nchi gani.
Na mtazamaji, hii ni maabara ya kisasa ambayo imezinduliwa hapa Kunduchi jijini Dar es Salaam, ambapo kama umesikia wataalamu wamezungumza, kama unavyoona vifaa hivi vitaweza kutambua madini yanayotokea katika nchi ya Tanzania, na pamoja na hayo yote utakajaribu kuangalia ubora wa madini yote yatapatikana hapa. Mara baada ya uzinduzi huo, Waziri wa Madini Angellah Kairuki amepongeza serikali ya Ujerumani kwa ushirikiano katika ujenzi wa kituo hiki, huku akieleza kwamba kwa sasa Tanzania imekuwa katika mchakato wa kuwasilia kwenye madini ya bati. Hivyo amefurahishwa kwa ujenzi wa kituo hiki kwa kuwa wataalamu wengi hapa nchini watapatiwa mafunzo.
Nimefarijika sana kuona kwamba sisi kama nchi host country Ambao ndio tunashikilia kituo hichi kiko hapa Tanzania, mmeona kiko hapa Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam, kwa kiasi kikubwa tutanufaika sana. Na mimi changamoto yangu kama waziri na wizara ni kuona ni namna gani tutaitumia maabara hii. Yamekuwa yakitolewa mafunzo ya aina nyingi hapa, lakini ukiangalia bado nchi zingine hazijanufaika sana. Na changamoto ambayo nimekuwa nikitoa katika uongozi wetu wizarani ni kuona ni namna gani tunanufaika na uwepo wa kituo hichi na uwepo wa maabara hii. Kwa nipende tu kuhakikishia Watanzania katika masuala mazima ya taarifa za geo information pamoja na geosayansi, geokemia, geofizikia, tutahakikisha kwa kweli tunatumia kwa kadri ueledi na uwezo wetu utakapoishia. Upande wa Tanzania sisi kwa sasa tuko katika hatua za kuweka cheti cha uasilia kwa madini ya bati. Kwa ndio maana wao interest kubwa ya Ujerumani ikawa ni kuweka utambuzi huo. Ingawa maabara hiyo ina uwezo zaidi ya kutambua tu madini hayo ya aina hizo tatu. Lakini kimsingi pia inaweza ikatambua au ikachambua viwango vya chembechembe za madini au purities zilizopo au na concentration katika madini, na kama nilivyoeleza ni maabara ya pili duniani au maabara pekee Afrika ya aina hii.
Product ya kwanza au la kwanza inakuwa ni madini yote yaliyopatikana kwenye ile sample kama yanavyotambulika kwenye periodic table. Nafikiri mnaona kwenye periodic, ule mlolongo wa madini yote yanavyotambulika. Kwa maabara inaweza kupima madini yote, lakini interest ya kwanza ni kumonitor yale madini ambayo yameonekana yanatumika kufadhili vita.
Mtazamaji, hii ni maabara ya kisasa ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameizindua hapa eneo la Kunduchi, na tunaambiwa kwamba ni maabara ya kwanza ambayo itakuwa inapima madini kwa nchi za Afrika. Maabara ya pili inapatikana Hannover nchini Ujerumani, ambapo itakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kukagua na kuangalia uasili ya DNA ya madini, na endapo itakutwa kwamba madini uliyopimwa hayajapatikana katika nchi husika, basi wewe utatambulika kama mtoroshaji wa madini. Na utakumbuka kwamba mwaka sheria na kanuni zimebadilishwa kama ambavyo umesikia Waziri Mkuu na Waziri wa Madini amezungumza hivyo. Kutoka hapa Kunduchi, Dar es Salaam, kwenye kituo hiki hapa, ni Donald Mtani, Dira TV.
Haya, na sasa tuelekee huko bungeni mjini Dodoma ambapo Spika wa Bunge Job Ndugai kesho wanatarajiwa kuwaongoza wabunge wenzake kuosha magari ya watu mbalimbali jijini Dodoma kwa lengo la kuchangisha fedha za ujenzi wa vyoo vya mfano. Shughuli hiyo itafanyika katika uwanja wa Jamhuri, imeandaliwa na Umoja wa Wabunge Wanawake Tanzania, na Spika Ndugai amewaomba wananchi kujitokeza kwa wingi kuoshewa magari yao. Spika Ndugai amewataka wakazi wa Dodoma na mikoa jirani kupeleka magari yao bila kujali yana uchafu mwingi au mdogo kiasi gani. Vyoo hivyo ni vya mfano kwa watoto wa kike na wenye mahitaji maalum, vinalenga kuboresha afya kwa jamii.
Tunatoa wito kwa wote wenye magari wafike pale kwa wingi, na hata kama una gari lako umelipaki siku nyingi limechafuka sana vumbi, basi lilete. Kazi hiyo ataifanya spika pamoja na wenzake wote bungeni.
Na kutoka mkoani Mwanza, ukosefu wa chumba cha kuhifadhia maiti katika kituo cha afya cha Koromije kumewafanya wakazi wa Koromije wilayani Misungwi mkoani Mwanza kubeba maiti kwa kutumia magodoro na kupaka chumvi ili zisiharibike. Kwa undani wa taarifa hiyo, huyu hapa Amikusi Butunga.
Kituo cha afya cha Koromije kinachopokea wagonjwa 60 na 70 kwa siku kimekuwa na adha ya kukosa huduma ya upasuaji kwa wajawazito na chumba cha kuhifadhia maiti kwa muda sasa.
Pale ambapo mama mjamzito anakuwa amekuja kupata huduma ya kujifungua kwenye kituo chetu, lakini bahati mbaya anaingia kwenye matatizo tunaziita complication of delivery. Sasa katika kipindi hicho unakuta kwamba kituo chetu hatuna ambulance. Ambulance tunayotegemea ni kutoka hospitali ya wilaya Misungwi. Kwa hiyo tunaingia kwenye wakati mgumu kuanza kumsafirisha yule mama kutoka kwenye kituo chetu ili aende kwenye kituo cha karibu kwa ajili ya kupata msaada pale ambapo anakuwa amepata matatizo, ambayo sasa hiyo ambayo inakuwa ni emergency obstetric. Moja kwa moja pale inampelekea aidha yule mama kuweza kuchelewa kupata huduma.
Za mtu kama akifia hata hapo hospitalini hamna msaada wote, unachukua machela, ila baada ya kupiga marufuku machela, wanachukua kigodoro, wanambeba maiti, wanapeleka nyumbani kwao. Wengine wanatumia kama vile chumvi kumpaka, ambao ni vijijini, wanatumia chumvi wanampaka, kama ni siku mbili anasubiri, ile chumvi inamsaidia kutokuharibika. La sivyo wanapeleka Misungwi ama Sumve, na ni mbali sana.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi, Eliudi Mwaitereke, anaeleza hali ya upanuzi wa kituo hicho.
Fedha milioni 500. Milioni 500 Kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Koromije. Hela zimeshaingia kwenye account na zikaingia kwenye account ya halmashauri, na sisi tumezihamishia kwenye account ya kituo. Kwa sababu tunatumia force account. Na tumeanza tayari, na mtapita hapo muone maandalizi ya awali. Tumeanza na tuko serious kweli. Tutakuwa na majengo matano, lakini tunataka tufanye ziada. Na ndio maana tunatumia local fundi. Tutanunua mahitaji kwa wale supplier wakubwa. Kama ni kiwandani, tunanunua kiwandani kwa bei ya kiwandani ili tufanye saving, tufanye vitu vikubwa. Lakini majengo tunayo matano. Kwa kitakuwa kituo cha afya kikubwa kweli kweli, kitakacho save pamoja na Koromije na kata jirani, lakini na wilaya jirani. Kwa sababu kuna watu wa kutoka Kwimba kule wanaweza kuja pale kwa sababu ni karibu na kituo, kwa sababu kitakuwa kikubwa. Na tumepewa siku 90 ili kazi iwe imekamilika, na sisi tunaamini Mungu atatusaidia na kazi itakamilika.
Amiku Sibutunga, Dira TV, Misungwi, Mwanza.
Na huko mkoani Manyara, mkuu wa mkoa huo Alexander Mnyeti ametishia kuvunja mkataba na hospitali ya Dareda inayomilikiwa na kanisa Katoliki ikiwa hospitali hiyo itaendelea kukiuka masharti ya utoaji huduma bure kwa wazee na kutokuwapa kipaumbele wateja wake wenye bima za afya. Tishio hilo amelitoa baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa baadhi ya wazee wenye vitambulisho vya matibabu waliodai hawapewi matibabu hayo licha ya serikali kusisitiza mara kwa mara juu ya wao kupatiwa huduma za afya bila malipo.
Sasa mimi niwaombe kama, hebu tafakarini, mkiona hilo haliwezekani tuko tayari kuvunja mkataba. DMO. Wazee hawahitaji CHF wala hawahitaji chochote. Wazee wanatibiwa kule.
Kwa mujibu wa afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri ya wilaya ya Babati, kata ya Dareda inakadiriwa kuwa na wazee 500, lakini kati yao ni 28 tu ndio wanatajwa kuwa na vitambulisho maalum vya matibabu ya bure.
Mwaka huu tumetoa vitambulisho kwa wazee 20.
Kwa hiyo 28.
28. Na hapa kuna wazee 543. Bado wengi.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba hakuna kazi uliyofanya mpaka sasa hivi. Nakupa mwezi mmoja kuanzia leo.
Na mara baada ya taarifa hiyo, sasa moja kwa moja ni kuunganishe na mwandishi wetu Ufoo Saro aliyeko bungeni mjini Dodoma kutuletea taarifa kutoka huko. Karibu Ufoo.
Pamoja na mambo mengine yaliyojadiliwa ndani ya kikao cha bunge ni swala la watumishi wa umma kuwa na mrengo wa kisiasa ili hali wanatumikia umma, ambapo baadhi ya wabunge wameitaka serikali kueleza mpango mkakati wa kuhakikisha wale watumishi wanasimama kwenye utumishi wa umma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wakurugenzi wa halmashauri ambao wameteuliwa wengi wao walikuwa ni wana CCM walioshindwa katika kura za maoni, na wao ndio wasimamizi wa uchaguzi. Kuna wengine hata kwa mfano huyu wa Ubungo mpaka leo anahudhuria vikao vya CCM. Swali langu, ikiwa tutaleta orodha ya wakurugenzi ambao tunajua ni wana CCM na walikuwa katika kura za maoni, je, serikali itakuwa tayari kuwaondoa?
Mkurugenzi yoyote utakayemchagua katika nchi hii lazima kuna chama anachokipenda. Huyu yuko pale baada ya kuteuliwa kuwa mkurugenzi, na waraka ule wa utumishi wa umma unasema mtumishi wa umma anayeteuliwa na rais, endapo hatoridhia kufanya ile kazi, ana ruksa ya kumwambia Mheshimiwa Rais, naomba niendelee na kazi yangu.
Mara baada ya kipindi cha maswali na majibu, baadhi ya wabunge wameomba mwongozo kwa mwenyekiti wakitaka kupata ufafanuzi kwa serikali juu ya mama anayedaiwa kujifungulia kituo cha polisi.
Huko Mang'ula wilayani Kilombero mkoani Morogoro, mwanamama mmoja ambaye alikuwa ni mjamzito wa kujifungua, Tanzania huyu ambaye alikuwa amefika hatua za kupewa kichanga chake, alishikwa na polisi kwa sababu ambazo zimedaiwa kwamba hapakuwa na makosa, lakini akawekwa ndani polisi mahabusu na akawa anajisikia uchungu wa kutaka kujifungua kichanga chake. Aliwaeleza polisi wale hali aliyokuwa nayo, na hata bila kueleza ilionekana ni hali ya namna gani, lakini polisi walimng'ang'ania na mpaka hatua ya mwisho ilipofika ya yule mama kuanza kudhalilika akiwa ndani ya mahabusu, akaanza kutoka na maji kujifungua kichanga kile Ndipo polisi walipomruhusu akatoka nje, na matokeo yake akajifungua mtoto wake nje chini kwenye nyasi na mchanga kama mnyama.
Kwa niaba ya serikali tunaomba kutoa masikitiko yetu makubwa kuhusiana na tukio hili lilivyojitokeza. Naomba niwaeleze waheshimiwa wabunge hapa na wananchi wote kwa jumla kwamba jambo hili sasa hivi tayari limeshafunguliwa jalada la uchunguzi ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa.
Kamati ya bajeti na serikali imeingia siku ya tatu kabla ya bajeti kuu kusomwa tarehe 14 mwezi huu. Nikiripoti kutoka bungeni jijini Dodoma, mimi ni Ufosaro wa Dira TV.
Na kwa upande wa habari za kimataifa, nchi za Umoja wa Ulaya na Kanada ambao ni wenyeji wa mkutano wa kilele wa nchi saba zilizoendelea zaidi kiviwanda G7 zimemwonya Rais wa Marekani Donald Trump kuwa hawatatishwa naye katika mkutano huo licha ya wasiwasi wa kuzuka vita vya biashara ambavyo vitadhoofisha muungano wa nchi hizo za Magharibi. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau amemuonya Trump kuwa hawatatetereka kuhusiana na nyongeza ya kodi juu ya bidhaa za chuma na bati. Na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema atakutana na viongozi wa Uingereza, Ujerumani na Italia kufikia msimamo wa pamoja kabla ya kukutana na Trump katika mkutano huo wa G7 ambao umefanyika leo. Macron amesema rais wa Marekani huenda asijali kutengwa na mashirika, lakini pia nao hawatajali kutia saini makubaliano ya kibiashara yanayohusisha nchi sita iwapo kutakuwa na haja ya kufanya hivyo. Trump ameweka wazi kuwa hana nia ya kulegeza kamba kuhusiana na suala la nyongeza ya kodi. Na huko nchini China, rais wa Urusi Vladimir Putin amewasili nchini China kwa ziara ya siku tatu itakayolenga kuboresha mahusiano ya kijeshi na kiuchumi baina ya nchi hizo mbili. Rais wa China Xi Jinping amemkaribisha Putin kwa heshima ya kijeshi katika ukumbi wa kimataifa mjini Beijing. Viongozi hao wawili ambao hakuna hata mmoja aliyealikwa katika mkutano wa kilele wa mataifa saba yaliyopiga hatua kiuchumi ya G7 nchini Canada wanatarajiwa kutia saini mikataba ya kibiashara hapo baadaye. Rais Putin amesema katika mahojiano yake na kampuni ya vyombo vya habari vya China kwamba Urusi na China zinataka kuimarisha ushirikiano katika maeneo kama vile miundombinu, nishati, utafiti wa kisiasa na teknolojia ya hali ya juu. Urusi imejikita katika kustawisha mahusiano yake na Asia katika miaka ya karibuni, wakati mahusiano yake na nchi za Magharibi zikizorota kutokana na mgogoro wa Ukraine. Na serikali ya Austria imeifungia misikiti 7 na inapanga kuwafukuza maimamu katika kukabiliana na kile kinachotajwa kuwa siasa za Kiislamu na ufadhili wa kigeni wa misikiti. Kansela wa Austria Sebastian Kurz leo amesema kwamba serikali inaifunga misikiti ya Kituruki na itikadi kali mjini Vienna na kukifutia usajili kikundi cha jumuiya ya kidini ya Kiarabu kinachoendesha misikiti 6. Hatua hizo za serikali zimeegemea katika sheria ya mwaka 2015 ambayo pamoja na mambo mengine inazuia jumuiya za kidini kupata ufadhili wa kutoka nje. Waziri wa mambo ya ndani Herbert Kickl amesema vibali vya makazi ya maimamu 40 walioajiriwa na ATIB ambao wanasimamia misikiti ya Kituruki nchini Austria vinaangaliwa upya. Waziri huyo ameongeza kwamba katika matukio mawili vibali vya kuishi tayari vimeondolewa. Maimamu wengine 5 walishanyimwa vibali vya kwanza vya kuishi. Mhafidhina Kurz anaongoza katika serikali ya muungano na chama kinachopinga wahamiaji wa Freedom Party. Na huo ndio mwisho wa habari za kimataifa. Sasa moja kwa moja ni kuunganishe naye Donald Mtani akuletee habari za michezo na sanaa. Mimi ni Zainabu Mtima.